Yanga wajanja sana. Baada ya kugundua wapinzani wake kwenye mchezo ujao wa ligi ya mabingwa barani Afrika waliopangwa kundi moja CR Belouizdad kutoka nchini Algeria, wanawafuatilia kwa karibu. Benchi la ufundi la wananchi chini ya kocha Mwargentina Master Miguel Gamondi limeamua kuandaa surprise matata itakayomaliza Waarabu hao. Yanga kupitia mashushushu wake ambao wamewaweka kule nchini Algeria imebaini kuwa CR Belouizdad wameshtukia ubora wa Yanga na kuanza kuufanyia kazi ili kuweza kuwadhibiti. Lakini kocha mkuu wa kikosi hicho Mwargentina Master Miguel Gamondi na kikosi kizima kwa ujumla wameamua kuingia kivingine, jambo ambalo hakuna anayelitabiri. Akizungumzia kuelekea mchezo huo, Master Miguel Gamondi alisema kuwa anajua wazi wapinzani wake hao wanaifuatilia kwa makini Yanga, hivyo hawezi kuishi kwa mazoea na sasa anaandaa timu itakayowashangaza watu wengi. Kocha huyo ambaye ameshinda mechi 8 kati ya 9 za ligi kuu msimu huu alisema anaiheshimu CR Belouizdad na kwenye mechi baina yao itakayopigwa Novemba 24 mwaka huu nchini Algeria ataingia katika namna tofauti. Nukuu ya kile ambacho aliweza kukizungumza Mwalimu Miguel Gamondi: nawapongeza wachezaji wangu kwa kazi kubwa waliofanya hadi kufika sasa, hakika wanastahili pongezi. Siku zote ukifanya vizuri lazima mpinzani unaenda kukutana naye aangalie ubora na udhaifu wako. Na CR Belouizdad naamini wanafanya jambo hilo, hivyo naandaa timu kwa namna ya tofauti, lengo likiwa ni kupata matokeo tunayoyahitaji. Yawezekana kukawa na mabadiliko kwenye kikosi chetu, lakini yote hayo tutayajua na tutayapitisha katika mazoezi ya mwisho. Mwisho wa kunukuu kile ambacho aliweza kukizungumza Mwalimu Miguel Gamondi. Yanga inatarajia kusafiri kuelekea nchini Algeria kwa ajili ya mechi hiyo ifikapo Novemba 22, ambako itaenda na kundi la wachezaji waliopo kambini na wale waliopo katika timu zao za taifa wakitarajiwa kujiunga na timu juu kwa juu huko huko nchini Algeria. Ilikuwa ni sauti ya Florence Renatus. Kwa taarifa zaidi za kimichezo ni kuombe usiache kusubscribe.